Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hususan katika zile mbilinge za msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo utakwenda kujua ni nini ambacho kinachoendelea. Simba Sport Club yuko uwanjani kwa siku hii ya leo na mchezo ambao umeweza kukamilika dakika 90, akiweza kumshushia mtu kipigo kizito kweli kweli. Utakwenda kujua imekuwaje. La kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kunisikiliza mwanzo mwisho. Bana, ligi kuu ya soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa mchezo mmoja ambao umeweza kupigwa leo hii pale manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, katika uwanja wa KMC, ambapo Simba Sport Club walikuwa wakiweza kuwaalika KMC ambao ndio wenye uwanja sasa. Lakini kikanuni Simba iko nyumbani, mwenye uwanja ni KMC, ambapo mchezo huo umepigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki jioni, ambapo dakika mpaka dakika 74 KMC alikuwa ameshaweza kufa bao 4 kwa 0. Bao la kwanza lilifungwa dakika ya 25 na Awesu Awesu. Dakika 38 ya kipindi cha kwanza Jean Charles Ahoua akiweza kuandika bao la pili, lakini katika kipindi cha pili dakika 66 Edwin Balua akaweza kuandika goli la tatu, lakini Jean Charles Ahoua akaja kupiga tena bao la 4. Ngoma ikawa ni 4-0, ambapo umeweza kushuhudia mchezo ukiweza kumalizika hivyo. Msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unasomeka vipi? Katika zile hesabu za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, nani anaongoza ligi? Utakwenda kujua hapa dakika si nyingi, lakini nafasi ya 16 anashika Ken Gold akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Pamba akiwa na alama 8, nafasi ya 14 Kagera Sugar akiwa na alama 8, nafasi ya 13 Namungo akiwa na alama 9, nafasi ya 12 Tanzania Prison akiwa na alama 10, nafasi ya 11 JKT Tanzania wakiwa na alama 10, nafasi ya 12 yupo Coastal Union akiwa na alama 12, nafasi ya 9 Dodoma Jiji akiwa na alama 13, nafasi ya 8 Mashujaa wakiwa na alama 13, lakini nafasi ya 7 KMC akiwa na jumla ya alama 14 ukiunganisha na kipigo ambacho ameweza kukipokea leo. Lakini nafasi ya 6 wapo Tabora United wakiwa na alama 14, nafasi ya 5 Fountain Gate wakiwa na alama 17 mkononi. Nafasi ya 4 sasa katika wawakilishi wa kimataifa ambao wanashiriki katika michuano hiyo mikubwa. Sasa hapa nazungumzia shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo nafasi ya 4 yuko Azam FC amecheza michezo 10 akiwa na jumla idadi ya pointi 21. Nafasi ya 3 yuko Singida Black Stars akiwa na michezo 10 akiwa na jumla ya pointi 23, lakini nafasi ya pili Young Africans michezo 9 akiwa na hapa nazungumzia pointi 24 ambazo yuko nazo mpaka sasa katika orodha ya pointi zake. Lakini nafasi ya kwanza Simba Sport Club amerejea kileleni mara baada ya kushinda mchezo huu wa leo akiwa na jumla ya pointi 25 akiwa amecheza michezo 10, yani amemuacha Young Africans kwa mchezo mmoja ambao wako nao mkononi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ligi safari hii imekuwa iko tough kweli kweli, watu wanaachana pointi chache kuliko msimu uliopita ambapo uliweza kushuhudia takriban pointi 5.
Mtu alikuwa akiweza kuacha mpaka 7, lakini kwa msimu huu zimekuwa ni 2. Kwa hiyo ukishinda na mimi nashinda, kila mtu ashinde mechi zake, ndio msemo ambao unatamba kwa sasa. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu unasomeka hivyo, Simba amerejea kileleni huku Young Africans akiweza kushuka mpaka nafasi ya pili, akiwa Young Africans bado na mchezo mmoja ambao hajacheza, yani Simba na mchezo ambao tayari ameweza kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo msimamo huu umekaa kimkakati zaidi. Chama lako linashika nafasi ya ngapi? Maoni yako ni kwenye upande wa comment, niachia hapo nami nitakuja kuweza kupitia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania.